Tanzania. Namshukuru Mungu kwamba tumefika wote. Kama ambavyo katibu ameeleza, jambo la kwanza ni linalohusu makuzi ya awali katika ukuaji wa binadamu. Niwashukuru waandaaji wa hafla hii ambayo nimepewa jukumu la kuifungua siku ya leo. Nimeelekezwa kuwa kumlea mtoto tangu mimba ni sayansi ambayo kwa uhakika ikifuatwa na kila mzazi na mwanajamii kwa ujumla, kwa hapo baadaye kutakuwa na taifa la wananchi wenye uelewa mpana wa kiakili, kiafya na kisaikolojia, na hatimaye kuwa na wataalamu wabobezi katika nyanja mbalimbali za tafiti na zinazoweza kuwa na tija katika uchumi na maendeleo ya taifa letu. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa kwa kawaida kila mtoto anapozaliwa hadi miaka 2 ubongo wake huwa umekuwa kwa 80%. Aidha, tunaambiwa kuwa katika kipindi cha miezi 3 tangu mtoto kuzaliwa, ubongo wake unakuwa na kufikia nusu ya ukubwa wa ubongo wa mtu mzima. Na baada ya hapo, tafiti zinatuambia kuwa hadi kufikia umri wa miaka 5 ubongo unakuwa na kufikia kiasi cha 92% ya ubongo wa mtu mzima. Ndugu washiriki, kwa maelezo haya hapo juu, ni dhahiri kuwa tunawajibika kuweka nguvu kubwa katika kipindi hiki, kwani ndipo ubongo unapojengeka kwa kupokea na kuweka nguvu kubwa katika kipindi hiki, kwa sababu ubongo huu unajengeka na kufikia hatua ile na kufukia yale yote yasiyotakiwa. Ndio maana leo hii tunazindua programu hii ambayo inamlenga mtoto kuanzia kutunga mimba, kuzaliwa hadi kufikia umri wa miaka 8. Kwa nchi yetu ni wale ambao wapo katika uangalizi ndani ya familia, vituo vya malezi na elimu ya awali hadi darasa la pili. Ndugu washiriki, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa MMAM kwa kutambua umuhimu wa makuzi, malezi na maendeleo ya awali ya mtoto imeandaa programu ambayo inazinduliwa leo ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalelewa kwa kupatiwa mahitaji yote muhimu yanayohitajika kuanzia mimba hadi umri wa miaka 8. Ndugu washiriki, katika kipindi hiki mtoto anahitaji vitu vikuu vitano ambavyo ni afya, lishe, elimu ya awali, ulinzi na usalama na malezi yenye mwitikio. Haya yote hayahitaji fedha za kigeni, bali msukumo mkubwa toka ndani mwetu kwenda kuieneza elimu hii kwa jamii yetu ili watambue umuhimu wa kuwekeza kwa mtoto katika kipindi cha awali cha ukuaji wake kama tafiti zinavyotuelekeza. Tunao wajibu kama wazazi, viongozi na familia na wanajamii kuieneza elimu hii kwa kushirikisha jamii nzima yenyewe, kwani wahenga walisema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo, na samaki mkunje angali mbichi. Lakini pia wahenga walisema nyumba ni msingi. Tusipochangamsha ubongo wa mtoto katika kipindi cha ukuaji kilichoainishwa kisayansi kwa hapo baadaye, tutalazimika kutumia rasilimali na nguvu kubwa kujenga ubongo wake. Akishakuwa na wakati huo tunakuwa tumeshachelewa. Ndugu washiriki, nitoe rai, tuwapende watoto wetu na tuwekeze kwao katika umri wa awali ili ubongo wao ukue katika njia iliyo sahihi. Tunavyo vyakula vya asili Kama vile nafaka za kila aina, matunda na mboga mboga, samaki, mazao jamii ya mikunde, wadudu wenye virutubisho, mifugo na ndege wa asili katika kila jamii. Sioni ni kwa nini mtoto anapokuwa katika umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8 asipate mlo kamili kwa kutumia vyakula vinavyotuzunguka. Tukumbuke kuwa vyakula visivyosindikwa vina virutubisho vingi zaidi ya vile ambavyo vimesindikwa. Twendeni tukatimize wajibu wetu wa kumlinda na kumwendeleza mtoto. Inawezekana kabisa vitendo vingi vya kikatili tunavyovishuhudia leo ni matokeo ya kutowekeza ipasavyo kwa watoto katika umri mdogo. Tambue kuwa watoto ni sehemu kubwa ya idadi ya Watanzania wa leo na idadi yao imeongezeka baada ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 kutoka. Hivyo tunatakiwa kuweka mpango ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaachwa nyuma ili kutengeneza kizazi chenye tija kwa ajili ya maendeleo endelevu ya taifa na jamii yetu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kila mzazi aelimishwe na atambue kuwa familia ndio msingi na taasisi ya kwanza kuweka msingi wa maendeleo ya mtoto kwa mujibu wa makubaliano ya kimataifa yaliyosainiwa na mataifa yaliyo mengi duniani ikiwemo Tanzania. Jamii inayomzunguka mtoto pia ina wajibu kumlinda mtoto na kuhakikisha anapata mahitaji yake ya msingi kama ilivyoainishwa pale juu. Ndugu zangu, nadhani wote tumefuatilia kwa ukaribu na umakini mada zinazowasilishwa. Nachelea kusema kuwa inawezekana kabisa vitendo vingi vya kikatili tunavyovishuhudia leo ni matokeo ya kutowekeza ipasavyo kwa watoto katika umri mdogo. Tutambue kuwa watoto ni sehemu kubwa ya idadi ya Watanzania, hivyo tunatakiwa kuwa na mipango inayowalenga kuwafikia watoto ili kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anaachwa nyuma na hatimaye tuwe na kizazi chenye tija kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu viongozi, washiriki, mabibi na mabwana, juhudi za wadau wote wa MMAM na rasilimali zielekezwe katika maandalizi ya bajeti na utekelezaji wa programu hii. Halmashauri, mkumbuke kuwa tupo kwenye maandalizi ya bajeti ya 24/25 na msisahau kuweka bajeti ya kuelekeza kutekeleza mpango huu. Natoa wito kwa wadau wa maendeleo mliopo wilaya ya Songwe kusaidia kufanikisha maono ya programu hii kwa kuhakikisha mnaelekeza mipango yenu katika kuchangia utekelezaji wa programu hii na mnashirikiana na serikali ngazi zote kuanzia halmashauri, kata, mitaa, vijiji na vitongoji ili kufikia azma hii. Suala la upatikanaji wa rasilimali za kutosha kwa maana ya fedha na watu liwe muhimu katika kufanikisha matokeo chanya ya programu hii katika wilaya yetu. Ndugu washiriki, nihitimishe kwa kuwakumbusha wataalamu wanaosimamia elimu kuhakikisha kuwepo kwa madarasa yanayozungumza katika vyumba vya madarasa ya awali ili kuweza kuongeza uwezo wa kujifunza kwa watoto. Hili linawezekana kuandaa madarasa hayo kwa kushirikiana na wazazi na jamii eneo husika kwa kutumia rasilimali zinazopatikana katika maeneo yetu bila gharama yoyote. Aidha, nasisitiza shule zote kuwapatieni chakula watoto wawapo shuleni ili waweze kuwa na utulivu katika ujifunzaji wao. Mpango huu unakuja kuendeleza pale tulipo na kusahihisha makosa tuliyoyafanya huko nyuma. Tuimarishe ushirikiano baina yetu na sekta zilizotajwa na tusiwe na tabia ya kulaumiana, bali tunapotekeleza, kunapotokea changamoto tushauriane na kuwa na utatuzi wa pamoja wa changamoto itakayojitokeza. Sote tuna wajibu kwa nafasi zetu Inawezekana kutekeleza haya kwa maendeleo ya taifa letu na jamii yetu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, natamka rasmi kuwa programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto imezinduliwa rasmi katika halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe tarehe 12 mwezi wa pili 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni na Mungu awabariki.
Kwenda shule. Kweli si kweli? Na wazazi wengi wanaweka gharama nyingi mtoto anapoanza kwenda wapi? Shule. Wanasahau tayari ule msingi wa mtoto umeshakuwa kabisa kwa zaidi ya 60%. Kwa mfano miaka 6, wengine tu wanaanza darasa la kwanza, sio hivyo? Zaidi ya 90% ukuta ubongo umeshafanyaje? Umekwisha kukua. Kumbe uwekezaji mkubwa unatakiwa ufanyike kipindi cha ujauzito mpaka miaka 3 na kuendelea mpaka miaka mingapi? 8. Investment kubwa mzazi anataka kuifanya kwa kipindi hicho. Kwa nini inafanyika hivyo? Kwa sababu zile seli za ubongo ambazo zinaukuza ubongo huwa ziko active zaidi kwenye kipindi hicho cha miaka 0 mpaka 6. Na ndio maana wakati mwingine wazazi wa mama mtakubaliana na mimi, kama mtoto huwa unamuongelesha vizuri, labda ni baba ama dada ama jirani, huwa anamuongelesha vizuri, hata yule mtoto atakapokukaribia wewe ukiwa mjamzito, asikia mtoto anafanyaje? Anaanza kucheza cheza mle ndani. Kweli si kweli? Ni kwa sababu anakuwa anajua, si ndio hivyo? Sauti ya yule mtu ambaye huwa ananifurahisha kafanyaje? Kafika. Kwa hiyo mtoto anatakiwa ajengewe mazingira ya ubongo wake kukua katika utimilifu wake. Yako maeneo makubwa matano ambayo yanatakiwa yafanyike katika kuhakikisha mtoto anakuwa katika utimilifu wake. Eneo la kwanza ni afya. Na leo hii tuna bahati kwamba kuna vikao viwili masuala ya chanjo, kwamba mtoto anatakiwa asiwe mwenye ugonjwa, yaani asipate mashambulizi ya nini? Ya ugonjwa, kwa sababu akipata mashambulizi ya ugonjwa ule ukuaji wake kimwili na kiakili utadhoofika, na ukidhoofika madhara hatutayaona huyo mtoto atakapokuwa mdogo vile vile, mengine anaweza kaonekana, ila zaidi sana atakapokuja kuwa mtu uzima. Lakini kingine, mtoto anatakiwa apatiwe lishe ya kutosha ili aweze kukua kimwili vizuri, aweze kukua kiakili vizuri, kwa sababu asipopata lishe ya kutosha huwa kuna virutubisho vinahitajika katika kusaidia ule ubongo kuweza kujiongeza, yani kupata vitu vipya. Kwenye ubongo kuna kitu kinaitwa synapse. Zile synapse zinapokea taarifa, zinachakata na kuzitunza. Sasa ili yale yaweze kufanyika, lishe bora inahitajika ili ubongo uweze kupata rasilimali za kutosha za kuweza kuchukua taarifa nyingi, kuziweka na kuweza kufanyaje, kuzitumia pale ambapo itahitajika. Kwa kama mtoto apate lishe ya kutosha, hata ukuaji wake kimwili itakuwa ni changamoto, hata ukuaji wake kiakili itakuwa ni nini? Ni changamoto. Lakini kingine ni ulinzi na usalama, kwamba mtoto atakiwa afanyiwe vitendo vya unyanyapaa, kwa sababu akifanyiwa vitendo vya unyanyapaa, ubaya wa akili yetu sisi binadamu, kila kitu inakipokea. Hata mtoto mdogo kila kitu atafanyeje? Atapokea, kiwe ni chema, kiwe ni kibaya, atakifanyeje? Atakipokea. Kwa vile ambavyo anafanyiwa unyanyasaji, yale yatakaa kwenye nini? Kwenye ubongo wake, kwenye akili yake, na yatazuia ule ukuaji sahihi wa mtoto. Lakini kipengele kingine ni elimu ya awali. Wazazi tuna invest sana kwenye elimu za juu, kama mimi nasubiria mtoto wangu akimaliza hapa form 1 aende medium, si ndio hivyo? Unakuta unahangaika kujenga finishing, si ndio hivyo? Lakini msingi umeshafanyaje? Umesha crack. Kwa ni bora ukatengeneza msingi nini imara, ili uweze kuhimili hizo tofali za juu zitakazo kuja, kwa sababu unaweza kweli ukaweka finishing ya kiwango cha kimataifa, lakini msingi ukiwa imara, ile nyumba itadondoka tu, crack hazitakosekana. Kwa hiyo nikiwa ninamaanisha kwamba elimu ya awali ya mtoto inaanzia tangu tumboni. Ile mama kucheza na mtoto, baba kucheza na mtoto, jamii kucheza na mtoto, kunafanya ukuaji wa mtoto ule kwa 25% ufanyike kikamilifu angali akiwa wapi? Akiwa tumboni. Huwa kuna wakati mwingine madaktari wakipima mama wajawazito wanawaambia kama mtoto hachezi, jaribisha kufanya hivi na hivi na hivi, uone kama anafanyaje, anacheza. Ile ni moja njia yapo ya kumchangamsha nini mtoto.
Ili aweze kujifunza kwamba natakiwa niwe ninacheza, nikishikwa hapa nifanye hivi. Kwa hiyo.
Jaribu kuyasema kwenye hotuba ya ufunguzi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ni kwa jinsi gani kila mmoja wetu ana nafasi na kazi ya kufanya kwenye eneo lake. Kwa hiyo mkutaniko huu wa wakuu wa idara na wataalamu wengine unatupa nafasi ya kujipima kwenye eneo letu la kazi, wapi tunapaswa tufanye kitu gani ili kuhakikisha makuzi, malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto yanakwenda vizuri. Wote ni mashahidi, mkoa wa Songwe ni mchanga, wilaya ya Songwe ni changa. Kama tutakuwa na jamii ambayo watoto wanakuwa kwenye udumavu, tunaamini hata usimamizi wa rasilimali itakuwa changamoto. Tunaona Mheshimiwa Rais ambavyo anatoa fedha za kuboresha sekta ya afya, elimu, miundombinu ya maji, barabara. Hayo yote yanatusaidia kuona namna gani mtu wa elimu afanye kwa nafasi yake kuhakikisha uchangamshi wa awali wa mtoto unafanyika, mtu wa afya kwa nafasi yake afanye ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na jamii yenye mabadiliko chanya. Kesho ya Tanzania yetu ni uwekezaji wa leo.
Kwanza kabisa niwashukuru wote wawezeshaji, kwa kweli mmetuelekeza vizuri. Kuna vitu vingine tulikuwa tunanong'onezana hapa na DMO tunacheka, lakini ni uhalisia, ni mtoto yoyote anakuwa kuanzia tumboni na anaanza kuanzia ile siku ya kwanza, na ukisema kwamba mtoto utamjenga awe na akili akiwa tayari ametoka, utatumia nguvu kubwa sana kuliko ambavyo ungeweza kutumia nguvu ukiwa mjamzito. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa kwanza niweze kushukuru kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo ni vipya kwetu na mmetupatia kabrasha. Bahati nzuri mimi nimelipitia almost karibia lote. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafikiri kitaweza kutusaidia sisi kama wazazi pia.